Gilly Bonny Online TV.
Asalamu alaikum. Amani ya Mungu iwe juu yako wewe ambaye unanitazama sasa hivi. Leo ni Jumanne. Mara nyingi waliopita madrasa wanasema siku ya Zohari, lakini siku zote ni siku bora sana kwenye masiku yote saba. Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na mzee Muchachu, Muchachu baba lao. Atueleze kuelekea katika mchezo wa fainali. Moja ya ahadi yake tulio kuongea naye akatuambia kwamba Young Africans ikichukua ubingwa wa kafu ataenda kuwapokea airport. Sasa Yanga tayari wapo ndani ya fainali, kilichobaki ni kumnyanyua mzee Muchachu kutokea hapa Ilala mpaka International Mwalimu Nyerere Airport pale Terminal 3, Yanga wakitokea Algeria wakiwa na medali na kombe mkononi, ikiwa timu nzima iko pale. Mzee Muchachu anasema atakuwepo na jezi yake ya Simba na atapiga kombe na picha, maana yake itakuwa imemfariji baada ya tukio la 93 waliopoteza dhidi ya Stella Abidjan kwenye uwanja wa Uhuru kipindi hiko maarufu kama shamba la bibi. Tuko na mzee Muchachu. Mzee Muchachu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Wema.
Kwema kabisa.
Yanga ndio timu pekee ambayo inatamani, inataka ikufute machozi ya kumbukumbu ya mwaka 1993 mlivopoteza mbele ya Stella Abidjan. Nafasi yao unaiona dhidi ya Waarabu USM Alger?
Kwanza nawapongeza sana tena sana, umeona bwana, kwa kutinga fainali. Umeona bwana, ni kwamba ni sifa kubwa sana. Umeona bwana. La pili nawapongeza vile vile kwa kuchukua Premier League kwa wao champion kwa muda miaka miwili, na vile vile kutinga kwenye fainali ya Azam. Umeona yote mambo yote matatu, mimi kwa kweli nawapongeza sana tena sana, kwa sababu kwa kuwapongeza kwao kwamba timu yao iko vizuri, lazima tukubali. Usajili waliofanya ni mzuri kwa muda wa miaka mitatu. Kocha naye vile vile wamekaa naye kwa muda wa miaka mitatu, kocha mzuri, umeona bwana, na timu nzima ni nzuri na benchi la ufundi lote ni nzuri, umeona, wakishirikiana na rais wao wa Yanga, umeona bwana, wote umeona kwa ujumla wako vizuri.
93 wakati Bolizozo anamaliza shughuli pale, wananchi Young Africans walisimama wakasema uzalendo umetushinda. Historia inajirudia tena leo kwao, nyinyi ndio mnaenda kuwa watazamaji. Unatamani kurudia ile moment ya uzalendo umekushinda baada ya Waarabu kumaliza shughuli, ama wewe utasimama na Yanga mpaka matokeo ya mwisho?
Mimi kwa kweli ni mzalendo, umeona bwana, na kila siku kutoka mashindano yalipoanza, na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, hakuna hata siku moja mimi nilikuwa nikisema kwamba nikisifia timu yangu ya Simba na Yanga nao nikiwasifia, umeona bwana, mpaka kwa hatua hizo ulioingia mimi nawasifia tu, umeona bwana, angalau wao uzalendo mechi ile iliwashinda baada ya sisi kupigwa bao mbili na Bolizozo. Kwanza ile mechi mimi sitasahau maisha yangu, umeona bwana, kwa kweli wewe unanitajia hiyo mechi unanitonesha kidonda, umeona. Lakini kama Yanga wataleta kikombe cha shirikisho, kidonda changu kidogo kinaweza kikapoa.
Yanga ndio timu pekee ukanda wote wa kusini Sahara, yeye ndio mweusi peke yake ukiachia Waarabu. Una nini la kumwambia Young Africans ambaye ndio anaenda kuwakilisha ukanda huu wote?
Mimi nasema kwanza hii mechi wakitaka waimalize hapa hapa, umeona bwana, hii mechi watapoimaliza hapa kwa goli mbili au tatu, umeona bwana, ujue kwamba Yanga ni moja kwa moja, hakuna mtu atamzuia, hakuna kabisa Mwarabu atamzuia. Lakini wafanye jitihada zao zote, mechi waimalize hapa hapa. Wakienda kule bwana, wale jamaa nao sinajua nyinyi wakorofi, mara kwa mara na Waarabu wataka vikombe vote wachukue wao, umeona, wake washaingia wenyewe kwa wenyewe kwenye kombe la nini, Champions League. Na hii umeona bwana, timu iliyobakia katika mkanda wa Africa ni timu moja tu, ni Yanga Africa tu peke yao. Mara basi wafanye kila njia, kila kwa juhudi zote, wasimwangushe mama Samia, wasimwangushe. Angalia kwanza kutoka mwanzo wa mashindano haya anatoa motisha kwa Simba, anatoa motisha kwa Kwa Yanga, na katoa ndege rasmi kabisa, ndege ya serikali kuwachukua wachezaji na wapenzi na wanachama vile vile kwenda kumletea mama kikombe. Na mimi naomba kikombe kile kikifika tu mwana airport moja kwa moja kwanza kipeleke, kisipeleke kokote, kipeleke moja kwa moja Ikulu akabidhiwe mama, maana kikombe kwanza ni cha dhahabu mwana bwana, akabidhiwe mama kikombe. Mama, kazi uliotutuma sio nao, umeona bwana, sisi tumeshaimaliza, umeona bwana, na hii zawadi yako tumekuletea hiki kikombe. Sio wao wafurahie hela tu, mara wachezaji wa Simba na Yanga wafurahie zawadi. Zawadi kwa mama ni kikombe tu, mama hata kitu kingine. Umeona?
Wenyewe wanasema ndio itakuwa timu ya kwanza Tanzania kucheza, ndio timu ya kwanza Tanzania imecheza fainali ya kombe la shirikisho, na wanasema ndio timu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe la shirikisho.
Mimi nafikiri katika East Africa Gor Mahia washawahi kuchukua kikombe. Katika kumbukumbu zangu, umeona bwana, nafikiri kwamba katika kanda la huku kati ya Kenya, Uganda, Tanzania, nafikiri Gor Mahia washawahi kuchukua kikombe hiki.
Kanda yetu ya CECAFA.
Umeona bwana. Na nyewe waandishi habari, hebu fuatilizeni, mtaweza kuelewa
Kwa hiyo unaona Yanga wana nafasi ya pili kwenda kuchukua ubingwa.
sana. Hii nafasi nakwambia haipatikani kama nafasi yetu tuliyopata sisi Simba, fainali kachezwa hapa, alafu tonge katutoka mwanangu, katutoka mdomoni. Ile mimi si sawa. Afadhali wao wanatomaliza, wanatoanzia hapa wanamalizia nje. Umeona bwana? Lakini mpira bwana una matokeo matatu. Umeona? Kushinda, kufungwa, kutoa. Hata kama bahati mbaya, umeona, Yanga wamekosa ubingwa, lakini historia wameweka. Kwa muda wa mwaka mmoja wameweza kuingia mpaka fainali. Historia kama Simba mwaka ule 90 na ngapi? 93, moja kwa moja, na wao waliingia moja kwa moja fainali. Umeona? Sasa leo wasifanye masiara. Umeona? Wasianze kupanga panga masherehe kama Simba alivyofanya. Hapana. Hata juzi waliporudi kutoka zao South Africa, mimi nimefurahi kwanza. Umeona bwana? Wanachama kujua kwamba jamaa wanarudi saa ngapi. Umeona bwana? Walitaka kwenda kuwapokelewa kwa shangwe shangwe na nini, lakini wamerudi na safari imeendelea, wakaenda zao kucheza na Singida, yule yule anatikishika Mayele kafunga dakika 82 kuingia, akapata goli baada ya kuingia yeye. Umeona bwana? Basi mimi kwamba wao washirikiane, umeona, na bidii ya wachezaji wawe kitu kimoja, wamalize jitihada zao zote. Umeona? Kama tunavyosema kwa Mkapa toki mtu, na kweli kwa Mkapa toki mtu.
Mzee Muchachu, kuna mashabiki wa Simba hawataki kukubaliana na uhalisia. Wanaamini kama Yanga ni fluke tu, yani wao hii historia waliitafuta kwa miaka 4 Simba, lakini imekuwa ni ndoto. Kwa Yanga imekuwa ni rahisi sana, wanaamini ni fluke tu imewatokea na wala si uwezo wala maandalizi.
Sasa hivi tunasema tu baadhi, mimi nasikia kuna mitandao, mbona hata msemaji yote Ahmed Ally kwamba kweli wamepata timu zilikuwa dhaifu. Umeona bwana, mashindano mashindano tu. Umeona bwana, kwamba wao hata kama wamepata mechi zao dhaifu au kupata mechi dhaifu, lakini rekodi wameiweka. Umeona, angalau sisi mwisho wetu tunaishia pale pale robo finali, kila tukenda kilungu kinaishia pale pale robo finali. Sasa hivi ilichobakia, umeona bwana, miaka miwili tumekosa vikombe vyote. Umeona, hatuna maneno aina yoyote. Tunaposimangwa mabarabarani na kwenye mitandao, tukubali wenzetu waliweza kukaa miaka 4, mara bwana walistahimili, na sisi mimi naambia wanachama wangu wa Simba na wapenzi wa Simba, umeona, tusivunjike nguvu kama tunavyosema kwamba Simba Simba nguvu moja. Umeona bwana, kwamba swala hili sasa hivi ni la viongozi. Kama wao watatuangusha tena kwa mwakani, sidhani kama sisi tena tutakubali msamaha. Wa kwanza mimi sikubali. Umeona bwana, kwamba tukubali tena msamaha. Hii tushakubali mwaka wa jana, mwaka huu wa pili tushakubali msamaha. Tumewasamehe. Lakini kwa mwakani, ndugu yangu, kama hajatufanyia usajili ulikuwa barabara, tukarudisha vikombe vyote kwa makabati, tumepumzika miaka 4 ile kunyanyua vikombe, Tumepumzika miaka miwili, lakini mwaka tatu hatutakubali. Pata waka moto.
Mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, baada ya kuona mafanikio ya Yanga anazidi kuchanganya, akaamua kutoka hadharani na kuomba msamaha mashabiki, lakini akatoa sababu iliyowafanya Simba mwaka huu msipate mafanikio. Anasema majeruhi ya wachezaji ndio sababu kubwa imepelekea Simba kuwatoa kwenye reli ya kupata mafanikio. Hili kwako nalionaje?
Haya, mimi nakubali vile vile, umeona bwana, kwamba usajili ulikuwa make wa haraka haraka, wakafanya usajili, baadaye wachezaji wenyewe, umeona bwana, wakaja baadaye wachezaji wengine kuumia umia. Yote tumekubali, yote tumekubali. Umeona bwana, tunakwenda kwenye super, kwenye mashindano ya Super nini ile Super Cup.
Super Cup.
Umeona bwana, na inachezwa mwezi wa 8 sio wa 10. Sasa pale ndio tutajua viwango vya wachezaji gani na wachezaji gani waliochukua, na timu zote zilizoingia ni timu manake zote ni nzuri. Umeona? Sasa tuna miezi mingapi hapo? Umeona?
Miwili.
Miezi mingapi? Miwili. Wafanye bidii, wakae kwa utulivu. Umeona bwana, kuanzia defense, mara kipa, midfield, ushambuliaji mbele pole line wapatikane mwa washambuliaji, wafungaji wazuri. Tupate mfungaji kama vile Mayele. Mimi nilivyosema kutoka mwanzo, kijana ni mchezaji mzuri Mayele. Watu wengine wamenikasirikia, umeona, wakaona mimi kwamba mimi nasema ukweli, wakaona mimi mzee mbona azungumza hivi.
Mbona Yanga
Kwa hiyo nakwambia baadhi ya viongozi wengine mpaka wa Simba walinikasirikia, kwa nini unamsifia Mayele? Mitandao yote siku hiyo ilijaa na kutikisha mabega yale kama Mayele, na baadaye wenyewe wamekubali. Mpaka mmoja huyu mmoja akakubali kwamba kweli huyu ni mchezaji. Na ule mchezaji, kuna timu nimesikia mimi timu 4 za nje wanamtaka Mayele. Umeona? Sasa naye Yanga mwana akiona maslahi makubwa wasimzibie riziki yake kijana, waache ende Ulaya huko akacheze.
labda kama wana mipango naye sasa wanataka kombe la Africa, sababu Yanga anasema anataka mwakani kombe la Africa.
Sawa, umeona bwana, wasimtoe, lakini dau waongeze.